Leo tunazungumzia, je, kuna ulazima kwa wasanii kuwa na walinzi? Tuko na Young Killer Mwanza Mwanza. Karibu tena rasmi kabisa ndani ya MtuKati ya DADAZ EATV.
Shukran kwa mara nyingine tena.
Alright, Killer, sababu gani ambayo inapelekea msanii au mtu maarufu kuwa na bodyguard kama wewe hapo?
Yeah.
Tuongelee wewe ni nini ambacho kwa sababu mwanzo Killer hukuwaga
Yeah, ni kweli.
na muda mrefu umekuwa maarufu bila ulinzi wowote ule, and then mara tu ukaamua, sio mara tu, na I'm sure labda ulikuwa na plans za muda mrefu, lakini ukaamua kutafuta na wewe mlinzi wako, and then ukaenda the extra mile.
Ni kweli.
Nini ambacho kilikusababisha wewe uamue sasa hivi nahitaji kuwa na mlinzi?
Kwanza kabisa nadhani ujue kila siku tunakuwa na tunakutana na purukushani tofauti tofauti tunapokuwa sehemu husika, tunapokuwa tunazuru sehemu, unajua zile. Nimekuwa nikitembea sehemu nyingi nyingi sana. Na ni kweli mara ya kwanza nilikuwa sina, lakini nilikuwa na plani za kuja kuwa naye. Kwa sababu mara ya kwanza sikuwa kwanza na purukushani nyingi ambazo niko nazo kwa time kama hii. Sababu saizi mashabiki wameongezeka, wamezidi kunielewa na kila mtu anakuja kuonana na mimi kwa mudi tofauti tofauti. Kuna wengine wanakubali, wengine hawanikubali. So nimekutana na changamoto nyingi sana katika kipindi changu hicho ambacho nimeendelea kukua kama Young Killer. Unajua zile. Kilicho nipelekea sana sana kuna show moja nilikuwa na perform, lakini kuna mashabiki walipendezwa sana na performance, na kuna wengine pia si unajua kuja kama wanakuja kunihug wengine, yani ilikuwa purukushani ndefu. Na nakumbuka nilikuwa na DJ tu, nilikuwa mimi na DJ sehemu hiyo. So kuna ambao walibahatika wakachukua chukua simu, kuna ambao walibahatika wakachukua chukua cheni, kuna ambao unajua zile kuna ambao walikuwa wananivuta nywele, yani kila mtu alikuwa anafanya, wengine eleni, yani ilikuwa ni basi, ilikuwa ni matatizo. So nikaona kabisa kuna haja ya kupunguza pressure ya mtu ambaye anakuja kunifuata kabla hajanifikia mimi, basi kuwe kuna hali ya mimi pia nishajiandaa nayo.
Sawa sawa.
So kuna haja ya kuwa na mlinzi ambaye anaweza akanirahisishia hiyo pia.
Okay, sasa Young Killer, sisi katika swala zima la ulinzi tumezoea wasanii wengi walinzi wao utamkuta mtu katuna pale mbavu nene dume kubwa la maana tu, ana kifua kaa John Cena, ametulia pale namna hii, apite hata nzi. Kitu gani kilikupelekea wewe kuamua sasa mimi ngoja nije tofauti, niwe na mlinzi wa kike?
Kwanza kabisa lazima pia tofauti, kwa sababu lengo sio tu kuwa na mlinzi, lakini pia lengo ni kuhakikisha pia tunawaonyesha watu kwamba so kukariri kwamba kazi fulani ni ya jinsia fulani pia. Kwa hiyo nilivyopata definition hiyo nikaona kabisa kuna haja pia ya kuwa tofauti, na moja kwa moja nikaona kabisa nahitaji kuwa na mlinzi wa kike, kwa sababu pia watu wengi wameweza kuwa na walinzi wa kiume na mimi nilikuwa nahitaji mlinzi, lakini kwa namna pia nyingine, unajua zile. So nikaona kabisa kuna haja ya mimi kuwa na mlinzi wa kike.
Nilivyofanya, samahani Sara, kuna ni, hapo po nilivyofanya wakati nafanya research ya hii interview, wakati nakuja kuna interview moja nilikutana nayo ambayo ulisema kwamba ulivyokuwa unatafuta sasa mlinzi wa kike, kuna mtu alikwambia kwamba kuna mtu namjua na nini, na huyu mtu huyu ambaye mlinzi wako ambaye yuko hapa ana mafunzo haya na haya na haya na haya, ukajiridhisha ndo ukaamua kwamba subiri nimchukue.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba ni mtu ambaye amepitia mafunzo fulani hivi, ulisema kwamba ndio maana ukajiridhisha naye ukaona kwamba huyu mimi ananifaa kuwa mlinzi wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa so far mpaka sasa hivi ambapo unaye, umeridhika?
Yeah, nimeridhika kwa kiasi kikubwa kwa sababu tushakutana na purukushani nyingi, ghasia nyingi, na ameweza kumudu hiyo situation. Na pia kitu kingine ambacho ni kikubwa, tunaangalia mtu pia ambaye anaweza akafight kwa hali yoyote. Unajua, sababu kila mtu anakuja kwa namna ambayo mood yake inamtuma. Wengine wanakuja kwa ghasia, so tushakutana na ghasia mbili tatu na ameweza kutuliza hali na kila kitu kienda kama kilivyo kuwa kimepangwa. So moja ya sifa zake pia huyu ni mtu ambaye anapigana ngumi, anabonda.
Umeona, ni moja ya sifa yake. Kwa hiyo nilivyokuwa nahitaji kweli, nilikutana na mtu mmoja nikamwambia bana, kwa sababu ni mtu wa mazoezi, ni kinyozi wangu pia. Nikamwambia bana, nataka kuwa na bodyguard huko katika sehemu yako, hamna mtu ambaye unahisi anaweza akawa, lakini awe tofauti, awe mwanamke ambaye anaweza kweli. Kaambia yupo, kuna mtu namfahamu aitwa Angel. Nikamwambia basi unaweza kunikutanisha naye? Kaambia ya, inawezekana. Ndo nikaenda nikakutana na Angel na tukazungumza, tukaridhiana, ndo tukaanza kufanya kazi.
Msodoki tumekusema okay, ngoja niongee ukweli. Angel ni mzuri, ni mwanamke ambaye ni bodyguard, lakini sio bodyguard ilimradi, ni mrembo, yani anavutia, yani ukimwona yeye mwenyewe anavutia.
Mrembo.
Sasa kwa upande wako wewe kuwa na bodyguard ambaye ni mrembo na wa jinsia tofauti, changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo so far kwa watu wako wa karibu au kwa watu wanaokuzunguka?
Changamoto nyingi, usumbufu mwingi, watu wengi pia wananifatafata DM, unajua zile bwana, tupe namba nani, tupe namba, kila mtu anakuwa anaongea lake kwenye comment, kwenye nini. Kwa hiyo changamoto kwa kweli ni nyingi yani. Yaani sana sana mimi ambazo naziona, unajua mimi naweza nikaona nikapuuzia, lakini yeye siku akija kupata nafasi ya kuzungumza nadhani anaweza akaelezea yale ambayo anakutana nayo katika ukubwa wake. Yeah.
Lakini unadhani kwa unavyoona wewe, unadhani kuna ulazima kwa kila msanii awe na bodyguard hata kama status yake haihitaji kuwa na bodyguard, lakini anataka tu ngoja niwe naye na mimi nitambe naye?
Sio lazima, lakini pia kuna ulazima, kwa sababu ujue pia unapokuwa na bodyguard kuna situation ambazo anaziendo mbali tu labda na kutuliza hizo ghasia na kuna sometime unaweza labda ukawa una labda maybe unamhitaji kumuita mtu kufuatana na attention labda ya sehemu husika, uwezi ukaanza tena bana fulani wewe, unajua zile. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akatembeza kodi kwa mtu mwingine na ikafika kwa utaratibu mzuri. Umesahau labda kitu kwenye gari, labda unakuja huku umesahau simu kwenye gari tena, bwana dakika 0 unakimbia. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza au umeangusha hata kakoti, umeangusha hata kanini huko sehemu, unajua zile.
Akahandle hivyo vitu.
Kwa hiyo anaweza akasaidia hata kuokota. Kwa hiyo yani kuna kazi ndogo ndogo ambazo anazirahisisha ambazo kwa status ya mtu inaweza ikawa inamnuia vigumu kuiweka sawa.
Sasa wape ushauri watu ambao watu wa maarufu, kwa sababu kuna wengine wanaona kwamba kuwa na mlinzi ni trend, kuwa na bodyguard ni trend sasa hivi, na ukiangalia watu wengine jamani, na bodyguard wao yani wala hata sio, yani sio katue wa kweli, sio.
Fashion.
Na wengine pia ukiacha ambao wa trend, kuna wengine ambao utakuta wana reuse same body. Kwa mfano kama wewe hapo, I'm sure kuna watu maarufu ambao wamekwambia tunaweza tukamtumia bodyguard wako, kwa sababu hawataki kwenda chini ku research kwamba na mimi nimpate nani ana qualifications gani za hivi za hivi za hivi.
Yeah, sure.
Yani kwa hiyo mimi nikishamuona huyo kwako na mimi nikiwa na shughuli yangu nakwambia kila unaweza ukaniazima wa kwako unajua hivyo.
Nyazima.
Right.
Moja, watu kuona kwamba watu maarufu kuona kwamba ni trend, lakini mbili, watu maarufu kuto kufanya research kuona kwamba ni mlinzi gani ambao wangependa wao awalinde, wanakuwa wanatumia wale wale.
Sure. Ujue kikubwa ambacho mimi naweza nikakizungumza, ni vizuri pia kweli kama unavyosema kufanya research na kuangalia mtu gani ambaye anaweza kukufaa. Ujue hii pia inavyoonekana labda Young Killer na mlinzi huyu, kesho tena mlinzi wangu huyu anakuja kuonekana sio anamlinda nani, sio anakuwa nani, inakuwa kama fashion. Lakini kwa mtu kama mimi, na nadhani kwa baadhi ya watu wengine hawakutaka kwenda na hiyo trend, walifanya kama kazi na kuhakikisha tu wanapeana nafasi na kugawana riziki na watu husika kama ambavyo tupo pia na Angel. So nadhani sio sawa pia kuazimana azimana hivi.
Tumeona wasanii wengine wengi tu, mlinzi sio mmoja, na utakuta walinzi wawili watatu msururu unaongozana. Kwako wewe unadhani kuna haja ya kuwa na mlinzi zaidi ya mmoja? Na je, una mikakati wa kuongeza baadaye?
Yeah, kuna haja sometime kwa sababu majukumu yanaongezeka kila dakika na matukio ni mengi, unajua. Kwa hiyo Kuna haja ya kuwa kama inategemea na matukio, lakini so kama matukio yako ni machache unakuwa na walinzi 10, nadhani hiyo ni nothing, ndio kwenda na trend yenyewe. Lakini mi pia niko katika plani za kuwa na wengine kama wale watatu, sababu matukio
Au wengine watakuwa wanawake hivyo hivyo au uta mix wanawake?
kama kawaida. Yeah. Kujaribu kugawana tu riziki kidogo
Ndio.
Na kuwa tofauti pia.
na tofauti pia.
Na kuonyesha kwamba kweli kumbe wanawake pia wanaweza wakafanya kazi kama hii, wasituchukulie poa.
Wanaweza
Unajua eh?
kabisa.
Ndio.
Ngumi jio ukisogea.
Wasituchukulie poa. Sawa?
Ishawahi kukutokea wewe na bodyguard wako ever since ni wa jinsia tofauti? Tushazoea wanawake waga tuna moods. Yaani unajua mwanamke sasa hivi anaweza kakaa amecheka, baadaye hajisikii kuongea, baadaye ipo hivi. Wewe ishawahi kukuface hicho kitu ukakutana na bodyguard wako yupo kwenye mood zake zile za kidada zile?
Yeye ndio yuko serious kidogo kama ambavyo mnamuona. Kwa hiyo sometime waga inatokea, lakini inapokuwa katika mazingira ambayo labda yako kidogo sio katika userious wa kazi, lakini tunapokuwa katika userious wa kazi Angel anakuwa serious.
Okay.
Lakini ndo kama mnavyomuona.
Swali la kizushi. Una girlfriend?
Yeah, naye mpenzi.
Alichukulia vipi kuona unamletea bodyguard ambaye ni wa jinsia yake, alafu sio bodyguard tu, yani kitu kisu. Mimi nimempenda jamani. Kitu kimesimama.
Mrembo. Mashallah. Mimi kidogo unajua ulikuwa ukiwa wewe the girlfriend yule. Huyu kila sema anayoenda huyu yupo.
Alafu ukimwangalia
Huyu kila anasema anaenda huyu yupo.
Una zile show za mikoani mikoani.
Yupo. Si ajabu wewe, Mike, wewe girlfriend huwezi kuwepo sehemu
Hotelini.
sehemu zote.
zote. Huwezi, lakini bodyguard lazima awepo
Ni kweli.
Wepo hapo
sehemu zote.
Lazima hotelini ajue utavaa nguo gani.
ukiangalia
Kuvaa bodyguard, hiyo sio.
huko hapana.
Kamnyoshea na mimi sije viatu.
Hapana mwanne.
Hapana, Mwanne hii si, hiyo sio kazi ya bodyguard, hiyo sio.
Huko si
Huko atakuwa amevuka mimbwa kama sio mipaka.
mipaka.
Kwa hiyo baby ilikuwaje sasa?
Ilikuwaje kwake kwa situation hii?
Mwanzo ilikuwa ina ugumu kidogo katika kumuintroduce, lakini baadaye alivyoona ni kazi ni serious na washabahatika kuwasiliana hata katika simu, na akaona kabisa kumbe ni watu ambao wanafanya kazi, kwa hiyo wanaichukulia kama ni sehemu ya kazi na kila kitu kinaenda kama ambavyo kimepangwa.
Swali lingine la kizushi kila.